Bana, itakuwa ni usiku wa kipekee sana tarehe 26 mwezi wa 6, mishale kama ya saa 6 I think, mshikaji wangu utakuwa unapanda. Kuna double six hapo, triple six. Anaitwa Miraji Super, mkali wenu. Mambo vipi mzee?
Kama kawa baba.
Shwari.
Fresh kabisa.
One of the boxer ambaye umekuja kwa surprise kubwa sana mjini. Fights 5 lakini una asilimia 75 ya KOs. Umeshinda KO 4 lakini umedraw mechi moja. Bro, kuelekea kwenye fight kubwa kabisa The Night to Remember ambayo kila bouts ni kama main card. Una nini cha kuzungumza?
Tarehe 26 mwezi wa 6 2026, kwa sisi watu ambao tuko Freemason tunasema namba zetu hizo. Unajua sisi Freemason tuna namba 266 na 99. Umeona bwana. Kwa hiyo ni fight fulani kali, nzuri. Mimi shabiki wa ngumi, licha tu napenda ngumi, lakini pia kutokana na bondia ambao nitafurahi kuona bout nyingi kali, umeona sana. Mimi nitakuwepo, nitapigana by the way, lakini baada ya kupigana pale nitakuwa kama shabiki wa bout zitakazokuwepo. Kama walivyosema, kila bout ni kama main card. Ukiangalia kuna bout nyingi kali. Ukiangalia kuna Saidi Chino na Saidi Bwanga, noma. Wote wanajua vijana. Lakini pia ukiangalia Ron Jafet na Gari ya Tano, ukiangalia sura zao kama sio Tanzania. Watu kama wa Ghana ni about kali. Bona Bucha na Bangaiza. Bangaiza bwana, ashakujaga gym kwetu, kuna siku fulani hivi najifunza hapo. Huwa haitubonda.
No.
Haitubonda noma kipindi Manovis, so ana kipaji. Bona Bucha alikadhalika ni mtu ambaye mimi niko namfuatilia anacheza kama mimi napenda kumtabiria Benoteka wa Bongo. So ni fight fulani kali. Kwa dogo mmoja anaitwa Sejun Saidi, atapiga dogo mmoja nimeona atakupiga picha hapa anaitwa Aucho, kakomaa ka Pitbull. Nikasema leo kazi tunayo. Lakini pia wanadada, ma sexy lady.
Yeah, for sure.
Nasla Msami Twiga. Mimi nimeona nikasema unaoa, lakini kama bondia cha naye nikashangaa. Hawa. Umeona dada na gula bia. So ni fight fulani kali nzuri, kuna wengine ambao siwajui vizuri lakini noma, so watu waje. Lakini pia ukiangalia hapa kuna mzee, wote hao ni vijana. Hakuna mtu mwenye miaka 40, vijana ambao wanapambana, wameona ngumi ni fursa. Ngumi ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi. Ukiangalia kama hata nchi yetu ina support. Ukiangalia kama juzi kati wamemleta Terence Crawford, ni bondia mkubwa amemleta. Yeye sio na michezo. Ukiangalia so wizara ya michezo ndio imemleta Terence Crawford, wizara ya michezo ilimleta Leo Ferdinand, umeona.
Rio Ferdinand.
Lakini wao wamemleta bondia, wizara tu ya maliasili sio na utalii. Kwa wanajua jinsi gani ngumi ilivyokuwa na impact kubwa katika dunia kwa sasa hivi, umeona. So mimi naamini promoter Bwana Abduli ni mdogo anapambana, lakini mimi natamani makampuni, wawekezaji wakizidi kuongezeka itatupa motisha kufanya vitu vizuri zaidi. Kama bondia leo tunampa 10,000 naye anakubali kwa sababu ana mapenzi ya ngumi, kesho na kesho kutwa ma sponsor wakija, watu wakija kwa wengi wengi, bondia za kulipa hata milioni 15, milioni 20, milioni 100. Ni kitu ambacho kinawezekana wawekezaji waje. So tunatamani kwa sababu muda bado, by the way, muda bado tarehe 26 bado kuna kama mwezi mmoja. Natamani watu siku wakija pale kwenye ngumi, makampuni mengi, masponsa wengi, viongozi waone, umeona bwana, hicho ni kitu ambacho plan yetu na target yetu, lakini mimi natamani sana watu waje washuhudie mchezo, mabondia ni wengi, mabondia wote wako happy, wako furaha. Chingine mimi kitu ambacho nakiona na nakipenda, hata tulivyokuja kupiga picha, nimeona bondia tofauti na zamani. Zamani bondia kupiga picha hata mkono sikupi mimi, kurogana tu umeona. Lakini anakuja ana happy, ukiona kama gari ya tano na Jafet wako fresh, yani kwa sababu anajua ngumi is all about sports, ngumi ni mchezo, ngumi sio uhasama. Ndio mimi ndio kitu ambacho mimi bondia ikiona napiga labda na Bona Bucha na kushobokea mwanangu, hata soda nakununulia. Imradi kwenye ulingo usinipige vizuri, usinipige sana. Lakini tofauti na zamani, zamani kocha bondia maneno hayo mgusi. Maneno ashampanga usimpe mkono.
Yeah, for sure.
Lakini sasa hivi tofauti, sasa hivi maneno kaelimika sasa hivi. Kocha maneno anakuja wapi watu matatu. Zamani maneno maneno kweli. Bondia maneno na bondia mama akikutana wapi yani mkono ana uchawi mkononi, au uchawi wapi? So ngumi is all about sports.
Oh, yeah.
Yeah.
Bana, 2024 ndo rasmi uliingia kwenye mchezo wa ngumi. Right. Kuna namna mmeishape hii tasnia ya ngumi nyie mabondia hasa ma Gen Z. Kuna namna imekuwa tena sio ngumi za kisela. Watu wanaenda na fashion, tumeona kwenye photoshoot hapa watu wamekuja na maraba makali. Watu wamepiga picha, yani unaona kabisa watu wamejipanga. Watu wameingia na mikoko hapo nje. Kuna namna mnafikiri nyie mmeishape hii tasnia na kuifikisha hapa ambapo ipo right now?
Mi sina mchango wote kwenye ngumi, nisiwe mwongo, siri mimi ndo najifunza kila siku, mi bado novice.
Mimi nilivyoingia katika ngumi niliingia kama shabiki, kama mtu ambaye anapenda, kwa sababu mimi nisiwe muongo, hata mabondia kuanza kuwajua, kujua bwana huyu unabucha sijui huyu sijui Loni Jafet, huyu sijui nani, nimeanza kuwajua mwaka huu kiukweli kabisa, nisiwe mnafiki. Hata Hassan Mwakinyo sijui wewe ngombe simfahamu, sio kia Nasibu Ramadhani kina Ibrahim Class, wallahi ngombe siwajui kabisa, kwa sababu niko nimesikia kwenye comedy kabisa. Lakini baada ya ndugu yangu Abdul kuniingiza katika ngumi ndo nikaanza kuwajua mabondia, kumbe Kioko, Ulole, unajua zile huyu kumbe Bangaiza, ukweli kabisa mimi sio mnafiki. Ndio mimi nasemaga mara nyingi mimi hata kwenye ngumi ngumi Tanzania sinaga role model, ila ni watu ambao wanawakubali. Ukiona nikimwangalia Loni Jafet, pumbavu anapiga sozipo nzuri. Nikimwangalia sijui Bona Bucha, nikimwangalia sijui Nasibu Ramadhani, mjinga anapiga body. Unajua nikimwangalia Saidi, unajua nikimwangalia Ibrahim Class branding anaijua. Nikimwangalia Hassan Mwakinyo, mbona kama ana mvuto kwenye ngumi. Yaani kila mtu napenda kitu kimoja moja kutoka kwake. So mimi ni mtu ambaye novice, ndio maana mimi kila bondia ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Sometimes mpaka Bona Bucha ananitaga sehemu huko naona mwanangu kuna nguo sio za kawaida. Mimi ndugu wangu fanya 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 ni bonda, kwa sababu ni my brother ambao na appreciate na wakubali.
Yeah.
Mimi kila bondia ni mshikaji wangu. Lakini cha kuja kugundua kwamba bondia wengine wana beef kweli. Mimi pale naona mwanangu wana beef kweli, kwa sijui kuhusu hilo. Lakini mimi nimekuja katika ngumi napenda, lakini ngumi ni mchezo, ni mchezo. Mimi nafanya ngumi ni mchezo. Na ndio maana mimi nikipanda ulingoni mara nyingi nakuwa na relax. Ila pambano la mwisho ndio nimepiga, sijapiga kawaida, nimepiga uchawi. Na kwa nini sana nimepiga? Kwa sababu nimetoka sare. Mimi sikutaraji kama nitatoka sare mapema kiasi hiki. Ni kitu kinaniuma, na sifikiri tena kutoka sare kwa sababu ni mchezo ambao niliingia kupigana na yule jamaa anaitwa Masungu bwana, sijui Ashimu.
Yeah.
Kile kibaba kimekomaa, sio kinabeba mizigo kile kile kinataka kuniua, lakini mwisho wa siku alhamdulillah nilipambana kadri nilivyoweza, nilifanikiwa kwa sababu baada ya raundi ya tatu nilivunjika mkono raundi ya tatu, lakini nimekaza mpaka raundi ya 8. So ni uvumilivu ulioje. So yeah.
Oh yeah. Tofauti na promoter na mtu ambaye ni kocha wako na meneja wako pia Abdul, kuna namna Yusuf Mlela ana mchango mkubwa kwenye career yako ya ngumi?
Yusuf Mlela ni of course sijui niseme anachangia, sijui leo nitumie lugha gani, lakini mtu ambaye yeye kwa sababu katika miongoni mwa mapambano gumu tangu niingie katika ngumi, pambano la Yusuf Mlela ndio pambano gumu kuliko pambano yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pambano ambayo sikuwa na mazoezi cha kwanza, alafu chengine raundi ilivyoanza tungaa tukaanza kukutana kati kwa tunapigana, tulikuwa tumechoka kama mbwa, umeona bwana. Lakini mapambano mengine hayo najifunza ku relax. Mimi nikiangalia mapambano mengine yote najifunza ku relax, natembea kwa naona kawaida tu, hata najipiga. Mimi ni bondia pekee ambaye kwanza naogopa sparring. Na ni mtu ambaye kwenye sparring ninapigwa kweli kweli, lakini tukiwa ulingoni pale nipigwa na hadi baba, nipiga na Sibu, mbavu hiyo akaja akanipiga lupa na kilo zaidi ya 70 80 na ngapi kwenye sparring.
Ulivunjwa mpaka mbavu, watu labda hawajui.
Lakini ulingoni mimi uoga sinaga kabisa, kwa sababu mpaka napanda ulingoni pale najua lolote linaweza katokea. Mimi ulingoni hadi lolote anapotea yule ulingoni. Kwa hiyo ni
Okay, tumalize hapa. Ajibu Salum, Bakari Dunda, Ambokile Chusa Mwambasi, Selemani Saidi pamoja na Hashim Masunga. Umeona mshale ukipanda kutokea pale ambapo ulianza na Ajibu Salum, ilikuwa Septemba 24 ambapo ndio ilikuwa fight yako ya kwanza professionally.
yeah.
Na ilikuwa Kawe pale.
Yeah.
Lakini pia Novemba 24 ukacheza na Bakari Dunda, wakati Februari 25 Ambokile Chusa Mwambasi. Sawa bana. Juni 25 ucheza na Selemani Saidi Galile. Lakini pia Machi 26 ucheza na Hashim Masungu. Unaona mshale ukipanda kuelekea kwenye fight ambayo tunakwenda kuiona saa ya Night to Remember tarehe 26.
Ya mshale unapanda, lakini naweza mimi katika fight zote zilizonitajia, fight pekee ambayo kwangu mimi binafsi nasema ilikuwa fight ngumu sana ni fight ya Mombasa, something Mombasa, mzee mrefu hivi Chusa.
Yeah, Chusa.
Hiyo ndio kwa fight ngumu kwangu mimi. Kwa sababu gani? Ni fight ambazo kwanza nimetoka kucheza raundi 4 na Ajibu Salum, afu nikashinda KO raundi ya kwanza tu. Sasa sijui aliniachia yule jamaa, hata sikumbuki. Sio nilimpigaje sikumbuki. Ta akaona Masa sijajipata.
Yeah.
Nikija nikapiga na Bakari Dunda, naye nikapiga nikashinda. Sasa Mwambasi Masa akanipiga raundi 6. Ni raundi ambazo nilikuwa nazihofia. Kwa hiyo Mwambasi nilienda pale kwa uoga. Kwa kitu cha kumaliza naye tu na Mwambasi na nikashinda ilikuwa noma. Lakini baada ya hapo nikasema kumbe ngumi ni mchezo rahisi sana kiukweli. Kwa mpaka napiga na Selemani Galile yule. Nilikuwa nampiga, kuna muda mwingine napiga na Selemani Galile, nampiga ngumi imefika yupo namuonea huruma, mjue mzee ana majukumu, umeona. Kwa hata nilivyokuwa napiga na huyo Hashim Masungu. Hashim Masungu kwangu hakuwa bondia mgumu kabisa. Yaani hakuwa bondia mgumu kabisa niseme Mungu. Sababu unajua huyu ana nguvu lakini akili hana. Kwa mimi kila bondia, kila mpinzani muangalia naona anapiga nini. Kwa hiyo ana nguvu kweli lakini akili hana. Kwa mimi nikasema huyu raundi ya kwanza namkimbia, ana nguvu, na raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya nne napigana naye. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri ndio mkono ulivunjika, lakini kupata hata raundi ya 6.
Kwa maana hiyo rematch wakija fresh.
Asa mimi sipigana mechi na Masungu, mimi navuka.
Hujashinda? Ah, okay.
Yaani sasa Masungu, yaani mimi napigana na mimi sasa nataka bondia wenye majina yao kakangu. Mimi nataka Mayweather huko sio. Sasa mimi nikipigana na wewe Nikikupiga sirudiani naye tena. Mimi situmii tufanye na bondia, sio nataka turudiane, na mimi sifanye ngumi kwa sababu turudiane nao naonekana nani anajua, mimi nafanya ngumi tupate hela.
Okay, cha mwisho. Mkali wenu akipigana na nani Bongo, ataamini sana ndo kipimo sahihi cha kujipima kama yeye ni bondia mkali. Nataka unitajie jina la bondia ambaye ana jina titled.
Mimi kila bondia Bongo namheshimu ana jina. Alafu mimi kwenye ngumi bado sijajua vizuri, lakini promoter atakanipa yote pigana naye basi anaona, kwa sababu mwisho siku promoter wangu ndo master, kwa anajua uwezo wangu. Kwa mimi sijichaguliaga, sio namtaka Bona Bucha au sio namtaka Lole au nataka Galia tano, mimi siwezi kuchagua hiyo. Mimi ambia namtaka, mimi kila bondia ananiletea masa, ambia mwanangu huyu mkali. Yaani tangu naanza ajibu mwanangu mimi simuwezi, ambia utamweza. Na kwenda panda nacheza. Kwa hiyo mimi sija kusema namtaka wale pale, sija kufanya hivyo. Kwa sababu mimi bado najifunza. Mimi kila siku ya Mungu najifunza. Mimi najifunza ni kila siku ya Mungu. Kwa hiyo sijafika hatua kwa sababu bwana oya mwanangu nipe Aucho au si nipe Simba, sijafika hatua hiyo bado. Mimi bado novice, bado najifunza na kwa sababu nakupenda mchezo.
Cha mwisho kuelekea The Night to Remember tarehe 26 kwa kifupi.
Za mwisho, inshallah kila bondia ajiandae vizuri. Mimi naamini ni tukafanye mchezo, tuonyeshe radha, burudani, kwa sababu kila bondia ambaye kapata nafasi ya kushiriki ni bondia mzuri, ni pure talented. Ukiangalia mabondia karibu wote ni very pure talented. Lakini pia chengine, nitasisitiza pale pale kwa sababu natamani mabondia tupate hela kwenye ngumi. Ili tupate hela basi natamani wawekezaji, sponsor waongezeke, serikali iangalie katika macho matano. Isiwe tu mnakocha mama mpaka sijui promotion fund ndio tunakamata ndio watu wapewe milioni 10 milioni 5. Natamani kila promotion ikiandaa ngumi basi serikali itie mzigo wake, itakuwa noma sana.
Oh, yeah.
Isiwe tu labda Mafia, kwa sababu tunaona sijui Mafia tu, isiwe hivyo. Natamani sana Mafia kaandaa, kuna mama Fika, Semunyo sijui kaandaa, Abdul kaandaa, Seliti.
Kuna namna unaona kuna upendeleo kwenye hiyo?
Leo tuzungumze tarehe 26. Next time ukiniita nitazungumza kama mkali wenu. Napo sana nazungumza kama novice kwenye ngoma. Lakini leo mkali wenu na nguvu yangu kubwa ambayo nikaizungumzia leo. Kwa leo tuzungumze tarehe 26 mwezi wa 6. Watu waje tuangalie mchezo wa ngome.
Tunaendelea na Black Lion, no?
Black Lion ngoja kwanza. Shafi Black Lion kavunjika mkono. Ngoja mkali wenu kwanza.